Hai watu wa Mama Jimmy, karibu sana kwa channel ya Mama Jimmy na Baba Jimmy.
Na ni channel tu ya Mama Jimmy, lakini tunakuanga wote sasa.
Oh, channel ya Mama Jimmy ni yetu sisi wote, yaani yetu sisi wote, hata ile ingine kubwa ni yetu sisi wote.
Bado ni kila mtu. Aha.
Karibuni sana. Sisi tuko leo ni siku ya Baba Jimmy. Baba Jimmy anakuwa mzee, si ndio Baba Jimmy?
Nakuwa mzee kweli.
Hapana, yani ameadi miaka sasa, ameadi mwaka moja sasa.
Yeah.
Yeye amekuwa, najua watu wengi wanajua miaka zetu sana. Juu unajua tulitoanga sana, saa zingine tuko napata wakiuliza kwa ma TV wao tunasema zingine live.
Watu wanajua. Sasa leo ni birthday ya Baba Jimmy.
Leo ni birthday ya Baba Jimmy. Sija
Imefikisha miaka ngapi?
miaka ngapi? Wewe inafaa useme.
Kwani hutaki kusema?
Wewe ndio inafaa useme miaka.
Ama hujui? Ama hujui?
Hakuna, hakuna.
Sema basi.
Ni 26, ako na 26 sai. Unajua watu wanaficha miaka.
Yep.
Hiyo ni ngumu kusema. Sai yako 23 saa 23, 26 sai.
Sio mbaya.
Tunafurahi sana ameadi, yeye ndio first born kwao sasa. 23, mwenye anamfuata anaenda kuturn 25. 24.
Nafikiri tunakuanga miaka 2.
Hapana, 24 ya 24. Anaenda kuturn 24 next month, mwenye anafuata Baba Jimmy. Sasa Baba Jimmy yako 26. Sasa na wote wameoa, lakini ni sawa. Baba Jimmy sasa mimi ndio nimempeleka outing jana usiku. Unaonaje mimi ni mambo mbaya na blush.
Ewe uko sawa.
Jana mimi ndio nilimpeleka sapa.
Fika na nakimbia. Sasa
Juu ilikuwa mara yangu ya kwanza kupeleka Baba Jimmy.
anza vizuri juu hapo ita.
Nilifurahi juu ilikuwa mara yangu ya kwanza kupeleka Baba Jimmy birthday kwa miaka yote. Sasa unajua ni ile mwenyewe tu ni kama, lakini sasa round hii ilikuwa ni sasa really tu bibi mwenyewe amesema acha nijitolee nipeleke fanyeko ka shopping nini, si ndio Baba Jimmy? Jana mimi ndio nilimpeleka outing.
Asante. Tuka have fun, tukafanya shopping.
Niko na majivuno. Niko na majivuno.
Kuna majivuno.
Nilimpeleka outing, tukafanya shopping, tukakaa huko muda. Tulienda saa 11, tukashop vizuri.
Mama Jimmy akashop vizuri, akashop tu, akashop kushop manguo.
Tukashop, tukarudi saa 3 ya usiku huko ikielekea saa 4.
Kwa mzuri, tukaenda tukakula cheeseburger, tukakula steak, tulishare.
Ilikuwa mzuri. Chips nini tulikula, ilikuwa mzuri, tulisherekea.
Yep. Kaka ikakuwa tu mzuri. Leo unajua birthday yangu ni Jumapili, so tumekuwa kanisa asubuhi.
Oh, jana haikukuwa birthday, tumesahau. Jana ilikuwa Saturday. Hasa tulimpeleka jana juu unajua tena familia nao wanaenda kula naye sasa leo. Leo naye tena anakula mzuri.
Leo watu wote sasa tuna nini? Tuna
Celebrate na keki na familia. Sasa jana mimi nikampeleka yangu, nikamaliza jana yangu jioni.
ma gifts na nini.
Sasa yeye yake leo ni leo. Yao ya familia wafanye leo.
Alafu ni Jumapili sasa tumekuwa na ibada kama kawaida, tumekuwa kanisa.
Wewe ulizaliwa siku gani? Ulizaliwa siku gani?
Hata mimi sijui.
Oh.
Sijui ni siku gani. Alafu sasa nimekuwa kazi bado kidogo kidogo, edit video.
Yeye akamaliza kuwa, lakini siku jana ilikuwa siku mzuri na leo.
Kazi ya YouTube inabidi siku zote.
Jana ilikuwa siku mzuri na leo.
Aje
Yaani kwa birthday yako nini unaendeleaje?
kwa birthday yote imekuwa mzuri, lakini hata leo sasa mambo ya kusherehekea bado, lakini jana ilikuwa fun.
Na ilikuwa fun.
Penda kutembea na mrembo wangu kienda outing.
Tukaenda, ilikuwa mzuri lakini kweli
Kweli ni
nini birthday. Kwa nini ni kama sijazoea, unajua nimekuanga na maneno mingi YouTube siku hizi, unajua maneno imepotea, ni kama vile sijatoa video muda.
lakini ni Nimesahau kuongea.
Sasa na mpaka mtu imagine ile video yenye tulitoa juzi hiyo, watu kwa sema ati unarudia rudia sana maneno mbwe, unarudia unarudia. Kweli niliwatch hiyo video ilikuwa narudia sana maneno.
Hata hii nafanya same same. Juu siku hizi kweli si nilikuwa nimezoea tu
Kama venye hujazoea kutoa video kila wakati kila wakati.
Hata ilikuwa hivyo kitambo. Sasa inakuwa ngumu kuongea, lakini unajua wakati umezoea tu unakuanga
Ulimi inazoea.
kama kinanda. Saa hii ulimi ilikuwa imezoea tu kila siku hey guys, hey guys, hey guys. Alafu tena unajua time mwingine hata ukipata video mbili kwa siku unatoa. Sasa kitambo utoe, unajua umeshajua nini utafanya, nini utafanya. Hata saa hii sikujua nini nitafanya. Hata nataka kesho guys, sasa video na nilikuwa nawaambia nitarudi na video, nitawaletea video kila wakati kila wakati, lakini sasa shida hata nimeshindwa content. Ni kama ukishatoa video YouTube alafu kurudi ni kama umekaa muda ni ngumu, ndio ufikirie tena kurudi kufanya inakuwa ngumu. Hata sijui.
Hata saa zingine mimi nakosanga tu idea. Nakaa tu sina content.
Hata saa hii najua nitafanya nini, hata sijui, ni wachana tu nayo kwanza, hata sijui, lakini watu wananiuliza, kumbe watu walikuwa wanapenda content zangu, watu wengi.
Tena unajua kitu ingine yenye inasumbuako kidogo, mimi venye niko na kazi mingi ya roofing. Unajua karibu kila siku inakuanga kazi ya kutoka nje.
Lakini unajua wewe una post bado.
Lakini unajua ungekuwa unapata content kama tungekuwa tunatembea tembea.
Eh, kweli, lakini za kutembea hata mimi zangu zinakuanga tu za kwa nyumba sana, za kutembea si rahisi nichukue.
Lakini unachukuanga saa zingine tukienda shopping ama
Ni bahati. Hata ya shopping ya mwisho ilikuwa ya Tornado.
ya tornado gani?
Ya Tornado yenye tulienda kwa Tornado kuchukua video ya Tornado kwa njia. Kuchukua sale.
Oh, ulichukua hiyo siku.
Hiyo siku. Sasa hiyo inakuanga ngumu ya shopping. Na unajua tena shopping kila wakati. Kitu umegundua ukienda shopping inafaa kubadilisha kwa sababu na watoto wanachoka tena ya shopping. Na kila wakati shopping shopping watu wanachoka.
Ah, watu wanachoka. Hiyo. Unajua ni kama content tu yote ukichukua tu moja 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 hiyo wanachoka.
Hata watu wanasema content sio rahisi. Na unajua kitu ingine hapa hivi si kama Kenya, ukienda tu hata kidogo umetoka unachukua chukua tu ovyo ovyo. Unajua
Kwani Kenya unaweza chukua ovyo ovyo?
utakosa, unajua hapa imetulia. Unapata, unajua Kenya vibanda watu njia wamejaa, unachukua unaweza angukia hata mtu fani mlevi rahisi. Lakini hapana.
Lakini uko na vituko. Mama Jimmy.
Unaweza angukia mlevi rahisi anatembea kwa njia ama nini. Sasa unajua hapa hakuna njia, ilinyamaza tu imetulia. Ni jokes, sisemi ati ni. Sasa unajua hiyo unapata rahisi.
Mbona hukuchukua video ukishtuka nyoka juzi?
Kweli tungetembea kwa njia tungekuwa natembea na tunapata hiyo nyoka tungechukua video.
Mama Jimmy, Mama Jimmy, piga yako hiyo story.
Sasa jana tulikuwa tumeenda kutembea na Cynthia. Juzi, not jana, juzi Baba Jimmy alienda na Jimmy shopping, sisi na Cynthia tukabaki, ilikuwa jioni hapo masaa 10. Sisi na Cynthia tukafanya shughuli tukamaliza, nikaambia Cynthia tuende tutembee kwa njia, tukaenda. Kwenda tukatembea, sasa hata tujafika nusu. Unajua hiyo njia ni karibu 1 kilometer mpaka kwa barabara, kwa main road. Sasa tukaenda kwenda tukapata nyoka kubwa kwa njia ina cross, na ni kama ilikuwa jua sasa, ilikuwa imetoka hiyo jua, juu mvua ilikuwa imenyesha, alafu jua imetoka ile mzuri. Sasa ni kama sijui ilikuwa inaota jua pole pole, juu unajua ilikuwa inaenda haraka kwa tu pole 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 pole.
Na ilikuwa mbele yenu. Na ilikuwa mbele, mliiona mbele.
Eh, mbele sasa kuenda, si tuko tunaenda tukaona kitu ike inatembea tukiinua kichwa ikienda, na ni mnono.
Sasa alafu
Eh, niliogopa tukarudi.
Alafu ukafanya
Unajua hata niliona kama tuseme kwa umbali. Sasa kwa umbali unajua tu mimi si obvious siwezi songa karibu. Nikasema nichukue mawe, nikasema sasa hapa nitakuwa nimeichokoza inaweza nifuata.
So ukakata tu kona.
Karudi. Alafu tena jana tukienda tena na Baba Jimmy sapa, tena tukaona nyoka kubwa tu tena inashinda hapo.
Mama Jimmy. Imekufa.
Ile ilikuwa inashinda ile, unajua ilikuwa mnono sana. Lakini tulipata imekanyagwa imekufa tena kubwa tu tena. Sasa nyoka hii msimu unajua ni ya spring, sasa nyasi imemea, vitu ni mrefu mrefu kwa njia, sasa nyoka ni kama zinapita.
But hii msimu ni kama pengine ziko. So ukakata kona ukarudi nyumbani.
Na wakati wa winter nyoka zinafanya aje hapa?
Hata mimi sijui, pengine zinajifichanga tu.
Kama zinapenda jua hivyo zinafanya aje? Ama mashimo na chakula?
Pengine kuna mahali inajificha, mimi sijui.
Eh, kweli lazima iko.
Pengine nifuatilie, hata sijui vizuri.
Juu kweli
Kuna wanyama zingine zina hibernate, yani kama inalala tu winter yote.
wakati wa spring hata nakumbuka nikikuja mwezi wa 6 hapa mlikuwa mnaokota okota manyoka sana. Hata vile spring imeanza tu nimeona mnaanza kuja naye, hata wanakuja naye. Wameshika wanabebanga tu hivi nyoka.
So guys, ni hivyo tu, stories imeshika chini.
Story ya nyoka, pengine utatisha watu.
Tunawapenda, bye. Najaribu kufikiria ma content. Mind yangu imekuwa na maharagwe na mamboga zenye tulipanda.
Siku moja inafaa uwaonyeshe.
Inafaa nitafute, Nilifikiri kutafuta jembe, kesho nitapakuwa napalilia, mtaona video.
hata ya kupalilia, si ndio?
Bye.
Bye.